Yes, bwana, mambo ni vipi mwana michezo wangu? Ni time nyingine poa tunakutana hapa kuweza kuhabarishana na kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yanazidi ku happen huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko tunalokwenda kutazamia siku hii ya leo, tunatoa moja kwa moja kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani pale Yanga Sports Club. Bwana, mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuchafuka huko ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na kubwa ni juu ya kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga. Hapa namzungumzia bwana Romain Folz. Tayari mpaka sasa hivi klabu ya Yanga amekwishaweza kufanya maamuzi magumu juu ya kocha huyo Romain Folz, na wameweza kutoa taarifa yao kumuhusu kocha huyo Romain Folz kufuatia mwenendo mzima wa kikosi chao hiko cha klabu ya Yanga kuonekana kama kusuasua ama akionyeshi kiwango kama kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na wadau wengi na mashabiki wengi wa klabu hiyo ya Yanga Sports Club. Sasa ni taarifa gani hiyo ambayo klabu ya Yanga ameitoa muda huu kumuhusu kocha Romain Folz? Ni kusi usalie nasi hapa hapa Bongo Vibe TV ili uweze kuipata hiyo taarifa kuhusiana na kocha huyo Romain Folz ambayo klabu ya Yanga wameitoa muda huu hapa, na mimi nakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe mwana michezo wangu, kama wewe hii ndio time yako ya kwanza unajoin nasi hapa alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi kiukweli nikwambie wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo, cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, mwana michezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Habari za kujia moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Na kama umekwisha weza kusubscribe, basi twende tukaangazie kuhusiana na taarifa niloweza kukujuza hapo awali juu ya kile ambacho klabu ya Yanga wameweza kukitangaza juu ya mustakabali mzima wa kocha wao Romain Folz muda huu hapa. Lakini pia nikwambie tu kocha huyu Romain Folz alionekana pale kwenye viunga vya KMC, ambapo kwa sasa hivi klabu ya Yanga wanaotumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani mara baada ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ndipo walikuwa wamepanga kwenda kulitumia katika mechi zao za nyumbani kufungwa kwa muda wa masiku kadhaa. Hivyo klabu ya Yanga wameuchagua uwanja wa KMC kwenda kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani katika michezo yao ya nyumbani. Sasa siku za ya jana alionekana kocha huyo Romain Folz akiwa na kikosi cha klabu hiyo ya Yanga akikiongoza katika kufanya mazoezi ya siku hiyo, lakini pia kocha huyo alionekana akiwa na makaratasi mengi kweli kweli. Huenda kocha anataka kutengeneza mfumo mpya na kikosi hiko cha klabu ya Yanga ndani ya kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya FIFA. Sasa licha kocha huyo kuonekana ndani ya viunga vya KMC akiendelea kukinoa kikosi hiko cha klabu ya Yanga, lakini za ndani inasemekana ya kwamba kocha huyo amekalia kutikavu, muda wote anaweza akapewa red card kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga, jambo ambalo linasubiriwa sasa hivi mpaka klabu ya Yanga wanaendelea kumvumilia kocha huyu hapa. Ni kwamba klabu ya Yanga wanahitaji kwanza wapate kocha sahihi ambaye atakuja kukinoa kikosi hiko cha klabu ya Yanga katika kipindi hiki ambacho wanatazamiwa kwenda kumtimua ama kumuondosha kocha huyo Romain Folz. Ndio maana mpaka sasa hivi kocha huyo inaonekana bado yupo kwenye mipango na matumizi ya klabu ya Yanga, lakini ukweli ni kwamba kocha huyo Romain Folz amekalia kutikavu hapo, muda wote saa yoyote taarifa inaweza ikatoka. Na taarifa nyingine juu ya kocha ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kocha huyo Romain Folz Mfaransa, mzee wa pira minuno. Nipo nazo hapa na nitakusogezea moja kwa moja mwanamichezo wangu ili nawe uweze kufahamu ni kocha gani ambaye klabu ya Yanga sasa hivi wanapambania kwa hali na mali ili aweze kuja kuchukua nafasi ya kocha Romain Folz mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kumtimua kocha huyo hapo. Mambo yote nitakusogezea hapa undani wa taarifa hii, lakini niendelee kukumbusha, hakikisha unakwenda kusubscribe Chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili uendelee kupata update zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Ukisha subscribe, update zote za kimichezo na zile za kiburudani ambazo tunazikusanya huku na kule tutakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa. Utakaa kuwaza utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utazipata hapa Bongo Vibe TV. Sasa kama umekushaweza kusubscribe, tena tukaangazie kuhusiana na swala hili mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kumfuta kazi ama kumtimua kocha Romain Folz. Ni kocha gani ambaye anatazamiwa kuja kuchukua mikoba ya kocha huyo Romain Folz? Sasa hapa katikati kulikuwa kuna taarifa mbalimbali zinasambaa kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu hii ya Yanga. Hapa namzungumzia kocha Nasreddine Nabi ambaye alikuwepo nchini na taarifa zilikuwa zinasema kwamba huenda kocha huyo akatua ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ukweli wa taarifa hii ni kwamba kocha Nabi yeye alikuwepo nchini kwa ajili ya mapumziko yake mara baada ya kuweza kutoka kwenye timu ya Kaizer Chiefs kwa kupisha uchunguzi ambao unafanyika juu ya vyeti vyake. Mpaka sasa hivi Kaizer Chiefs hawajaweza kutoa taarifa kwa umma ya kuachana na kocha huyo, na wala ile release letter hawajaweza kumpa kocha huyo Nasreddine Nabi. Hivyo itakuwa ni vigumu kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kumsajili kocha huyo kuja ndani ya klabu ya Yanga, maana ili waweze kumsajili inabidi waende akaongea na Kaizer Chiefs kwa malengo ya kuvunja mkataba na waweze kukubaliana na kiasi kiweze kulipwa. Tofauti na kocha huyo angepewa release letter, ingekuwa tu ni masuala mepesi kati ya klabu ya Yanga pamoja na kocha Nabi kuweza kukubaliana wao wenyewe masuala mazima kimaslahi ili aweze kutua ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Sasa baada ya sakata hilo la Nabi kuonekana kama kuwa gumu hivi kumshusha tena kocha huyo aliyedumu ndani ya kikosi hiko kwa mafanikio makubwa, sasa klabu ya Yanga macho yao yamezidi kutazama ndani ya Afrika zaidi na kwenda mbali kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuendana na falsafa ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga ili aweze kuja kukiongoza vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri na timu kucheza mpira mzuri. Kama ilivyozoeleka, klabu ya Yanga uwezo wao mkubwa wa kumiliki mpira na kufungua mianya ya wapinzani kisha kutandika mabao mengi, ndiyo klabu ya Yanga wanahitaji kocha awe na falsafa hizo hapo. Sasa niko hapa na kocha ambaye anatajwa huenda klabu Yanga wakaja kumshusha kuchukua mikoba ya Romain Folz mara baada ya kuweza kumfuta kazi. Bwana, taarifa hizi nilizokuwa nazo hapa zinaniambia kwamba klabu ya Yanga wamebakisha hatua chache kumteua Romuald Rakotondrabe, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar, ili aweze kuja kuchukua mikoba ya kocha Romain Folz mara baada tu ya kuweza kumfuta kazi. Sasa taarifa hii imeweza kutufikia hapa na mimi nikaona bora nikusogezee moja kwa moja mwana michezo wangu ili naye uweze kufahamu. Kwa kifupi, kocha huyu ambaye klabu ya Yanga wanampambania kwa sasa hivi ama wanahangaikia uwezekano wa kuweza kumshusha, ameweza kufanya kazi kubwa na timu ya taifa ya Madagascar katika michuano ya CHAN ambayo ilifanyika mwaka huu hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ambapo alisaidia timu hiyo ya Madagascar kuweza kufika fainali ya michuano ya CHAN licha ya kuweza kupoteza mchezo huo dhidi ya timu ya Morocco. Kwa hiyo klabu ya Yanga inaonekana wameelewa kabisa pira ambalo kocha huyu analifundisha kwa ajili ya kuja kuweka hizo mbinu zake ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ni swala la muda tu la kusubiri muda wote kuanzia sasa hivi. Kama nilivyokuambia awali, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Romain Folz amekalia koti kavu, na klabu ya Yanga kabla ya kumfukuza kocha huyo wanahitaji kwanza apate mbadala sahihi wa kocha mwingine ambaye atakuja kuchukua mikoba yake, na jina hilo nilokusogezea hapo ndilo linalotajwa kwa sasa hivi kuja kuchukua nafasi ya kocha huyo Romain Folz. Ni yapi maoni yako mwanamichezo wangu? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.